Hii ni Mtoro TV.
Mimi nimefika kwao, kijijini kwao huko Lushoto, nimeona makuzi aliyekuzia na shule aliyekuwa anasoma ya misheni, lakini angalia Allah alivyomjalia ufundi, ametutuliza, ametuambia maneno ya Allah. Alafu angalia alivyosimama hapa kutuswalisha, jinsi alivyokuwa akisoma zile sura. Sisi tulizaliwa katika Uislamu tunamfuatilia, tukaona maneno alikuwa anayasema ni maneno yaliteremshwa na malaika Jibril, akatupeleka mwisho akatoa salamu tukamaliza. Lakini angalia muda tulioutumia katika kuswali, tumetumia dakika 6 tu, kama tumefanya sana labda dakika 6 na nusu ambayo tumetumia, kiasi kwamba hazikuathiri chochote katika maisha yako. Alafu tulia. Alafu mambo ambayo ameongea hapa juu ni mambo mazito sana makubwa. Kaongelea labda nyie mkumuelewa. Ngoja mimi nilivyomuelewa hivi. Kaongelea zinaa, kaongelea kaumuluti, na kubwa kaongelea kifo. Na akasema, nyie labda mkumsikiza vizuri, akasema hivi, na tukisema tuliokuwa msikitini tufunge mlango hapa, tuulizani nani hajafanya jambo hili, litakuwa mtihani. Maneno uliyoyasema ndugu yangu ni sahihi, na nataka nikupe taarifa, umesahau moja tu katika hotuba yako. Jambo ulilosahau ni dhambi haina bahati mbaya. Basi dhambi haina bahati mbaya. Hakuna anayefanya dhambi kwa bahati mbaya. Kila anayefanya dhambi kwa bahati mbaya, anayefanya dhambi huyo ujue amekusudia kufanya dhambi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Nakupa nyingine una, nyingine nakupa mpya. Una. Yaani nakupeleka akhera, mahesabu ya akhera. Toka mtume ameondoka duniani, toka hijiria ile wakati anahama mtume Maka kwenda Madina, mpaka sasa tuna mwaka 1447. Hiyo we una. Sikiliza mpya hii. Hiyo mpya. Hiyo hatari kwa wanatoa hutuba hana. Hiyo wala imamu hapa wenu hana. Mpya 1447 Hijiria. Mtume akaishi duniani miaka 63. Mpya hiyo we una. Ukaenda katika surati Sijda, Allah anasema akhera kwangu siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani ukiwa akhera kwake siku moja ni miaka 1000. Sasa tunapiga hesabu, mtume ameenda akhera mwaka 1447. Pigeni wenyewe, mtume akhera ana siku ngapi? Naomba majibu. Maana yake mtume toka ameondoka akhera ana siku moja, hazijatimia mbili. Mahesabu hayo ya akhera hayo. Sasa ukichukua umri wako uliyekuwa nao ukiupeleka akhera, maana yake wewe hujazaliwa. Alafu unafufuliwa, unafanya madhambi kuliko ya watu waliopita. Inna lillahi, ngoja sijasikia. Inna lillahi. Hiyo mpya ulikuwa una. Sikiliza kisa hichi cha mwisho namaliza. Kuna mama mmoja wakati wa Nabii Daud alizaa watoto wawili. Sikilize vizuri hiyo. Namaliza leo, sikawii leo. Leo sikawii leo. Hali yangu sio nzuri. Sikawii. Huyu mama, wale watoto baba yao akawa ameondoka duniani. Hawa watoto wakawa mayatima. Katika kutafuta riziki, siku moja akawa ameamka, amebeba sifuria, amechukua na kitambaa ameweka ndani ya sifuria, anaenda kuwatafutia watoto wake riziki. Wakati anaenda kuwatafutia watoto wake riziki, wale maskini, Matajiri wale watoto wake, wale watoto wa yatima, matajiri wapo na wanahela. Kabla hajatoka hajafika mbali, akaja mwewe. Akaja mwewe akachukua ile sufuria akaondoka nayo na kile kitambaa akapotea naye. Huyu mama akaenda na kwa Nabii Daudi akamwambia Nabii Daudi, hivi Mungu gani huyu anakuwa na Mungu ambaye hana huruma na mimi? Ina maana Mungu wako hajui kama nimefiwa wewe? Hajui kama Mungu wako mimi sina riziki, natoka kwenda kutafuta riziki. Anamtuma ndege. Kwani yule ndege aliumbwa na nani? Sikaumbwa na Mungu wako. Anamtuma ndege, anakuja kuchukua sufuria ambayo naenda kuwatafutia watoto riziki. Mungu wako ana huruma. Nabii Daudi akamwambia, ondoa tatizo, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Akasema, inakuwaje? Mungu anajua na watoto yatima, Mungu anajua watoto wangu hawajala, nachukua sufuria natoka kwenda kuwatafutia riziki na kitambaa, anamtuma ndege, anakuja anachukua sufuria, mimi nitaenda kutafutia nini riziki? Kumbe wakati yule ndege anafanya vile, baharini kuna wavuvi. Wale wavuvi ngalawa yao imetoboka, wimbi linakuja linajaza maji. Yule ndege alivyokuja akawaona wale wavuvi, akaachia ile sufuria, akaiachia mpaka kwenye ngalawa ile. Wavuvi wakaidaka, wakawa wanaitumia ile sufuria kutolea maji ndani ya ngalawa, wanachota maji wanatoa ndani ya ngalawa. Wakati huo wavuvi walishawekania wakisema, hapa Mungu akituokoa basi mali yote tuliyokuwa nayo tutaipeleka kwenda kuwapa yatima. Swalo ala nabii. Ndege kaenda kaiachie ile, wavuvi wakachukua wakaanza wanamwaga maji, ngalawa ikakaa sawa, wakachukua kile kitambaa chao cha nani kilikuwa kimekatika, wakashonelea, ikawatoa mpaka nchi kavu. Wakatoka wakasema, tunataka kwenda kumtafuta nabii wa Allah, Nabii Daud. Siku wanafika kwa Nabii Daudi, wanamkuta yule mama na watoto wake yatima pale. Wanamwambia, tumetumwa sisi, tumekuja hapa, tuliwekania, tulikuwa baharini tukawekania hali tuliyekuwa nayo, laiti tungekufa, tukamuomba Mola wetu atuokoe. Kile baada ya kutoka, mali yote tutakayokuwa nayo tutakuja kuwapa yatima. Swalo ala nabii. Wanafika kwa nabii pale, Nabii Daud anasema, basi umefika sehemu nzuri na imekuwa vizuri, umewakuta watoto mayatima wako hapa. Ikachukuliwa mali yao wakapewa pale. Nabii Daudi akamuuliza mama, akamwambia, vipi, unasemaje? Mungu ana huruma au Mungu hana huruma? Yule mama akasema, Mungu ana huruma. Swalo ala nabii. Nakuja kwako wewe uliyekaa hapa msikitini, Mungu ana huruma. Allah anatuhurumia. Alafu angalia Mungu alivyokuwa fundi, katuumba yeye, hatukujaza fomu, uhai anatupa yeye, hatujamsaidia, akatupa na wanawake, raha tunapata sisi, akatuambia salini, mkifanya ibada, mkija kwangu na wapeni pepo. Alafu sisi tunamwambia sikiliza, umetuumba wewe sawa, hatuswali, tunazini, tunafanya luka umuluti, na wewe utufanyi chochote, na tutaonana baada ya kufa. Allah anasema sadakta, hakuna matatizo, hakuna matatizo. Kasema maneno makubwa sana mdogo wangu. Huyu ni tajiri ujue. Huyu kijana mdogo lakini tajiri, mimi simuwezi huyu. Haki ya Mungu hela anayo huyu. Ana shida huyu. Mdogo wangu huyu. Hebu angalia, na anatoa mali zake katika kupigania dini ya Allah. Wallahi wa billah Haki ya Mungu Huyu kijana huyu. Kwao wewe ukienda kwao, mimi nimeenda kwao mara moja, sirudi tena. Mimi nilikuwa mpakani, Ramadhani yote inaisha, mimi siko hapa. Nilikuwa mpakani mwa Msumbiji na Mtwara. Watu wa Mtwara wote wanajua nilikuwa Mkunya, sijui Mkwedu. Huko mimi nilikuwa nafanya mikutano, wanapiga wanajeshi, wanafanya patrol mpakani. Wamenivamia sehemu moja, wakaniweka pale, wakaniambia wewe shehe nani? Nikamwambia Mazinga. Wakaniambia basi endelea. Wananijua.
Haki ya Mungu, kuna balaa huko. Ramadhani yote imekwisha. Ni kawaida yangu mimi kila Ijumaa ya mwisho kuja hapa kuwaombeeni dua nyinyi na kuniombea mimi dua. Leo kuna watu mmeswali hapa, mnataka kutoroka sasa hivi kukimbia. Hapa mpo hapa. Ibilisi anakuambia we Ramadhani imeisha. Ukikaa kumsikiza huyu shehe ana lolote, ondoka nje. Haki ya Mungu. Yaani nyinyi wakushindwa kuniombea dua nyinyi. Hebu semeni nyinyi. Nyinyi wakushindwa. Huyu hapa mmemwona huyu. Huyu kijana anaitwa Swaimu, muulizeni. Huyu mimi wakati nakamata Mwanza nilikuwa naye, kanikimbia. Huyu kanikimbia huyu, haki ya Mungu. Huyu kanikimbia huyu. Anasema je, ningeacha kukimbia nani angekuja kutoa habari kwamba umekamatwa? Huyu hapa huyu. Wallahi wa billahi wa tallahi, Muislamu yoyote anayemaliza kuswali akakaa chini akasikiliza maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu huwa anakusamehe madhambi yako. Tumuombe Allah atusamehe madhambi yetu, tuseme wote amin. La mwisho, nataka nikuombeni kabla hamjaondoka, kila mtu ajitahidi kuyahifadhi maneno aliyoyasema Sheikh Othman kwenye hotuba. Ni maneno muhimu sana katika maisha yako. Utazini mpaka lini? Utafanya mabalaa mpaka lini? Mpaka lini? Juzi mmemsikia Diamond juzi anahojiwa, anasema mimi toka nimeanza kuswali mwaka wa 3 na swali mfululizo, swala haijanipita. Haya, kuswali mara kila siku mfululizo swala haijakupita ndio nini? Mabalaa unayoyafanya yanasababisha swala yako haitokubaliwa. Swala utakavyoiswali vema inakukataza kutenda maovu. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyosema kijana wangu ni makubwa sana. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya yeye pamoja na sisi. La mwisho, nataka nikuombeni, ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu kila mwaka Ramadhani ikifika kuchangia nyumba yetu. Nyumba yetu imependeza. Wallahi tena nyumba imependeza. Wallahi wa billah. Kuna mtu alikuja akafanya haya mambo. Hivi tunashindwa kumwombea dua. Kuna watu wana hela Buguruni hapa hawezi kufanya haya mambo. Wako hapa hapa. Kuna mtu katoka akaja akatengeneza msikiti. Hebu angalieni, ukipeleka sijda chini na yeye anapata. Wewe ukiswali na yeye anapata. Ametutengenezea hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwingine atumalizie juu msikiti wetu. Semeni inshallah. Matajiri Buguruni mpo. Hizo hela mtaacha kama walivyoacha wenzenu. Mtaacha hizo hela kama walivyoacha wenzenu. Wenzenu wameacha. Hivi ndio vitu vya kufanya. Wallahi wa billahi na hapa. Kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali yangu. Nimekwenda sehemu moja Mkunya ndani kabisa. Wallahi wa billahi, msikiti wa Makuti, mvua imetukuta mwezi wa Ramadhani, tumesujudu ndani ya msikiti, kuna maji wallahi, na ndani ya msikiti, msikiti wa Makuti, na watu wana hela, wana hela, haki ya Mungu, hela wanayo. Hela nyie mtapeleka wapi? Hebu niambie nyie hela mnapeleka wapi nyinyi? Mimi sawa, mimi sina emisi. Haya, nyie mliokuwa nazo hela mnapeleka wapi? Semeni mnapeleka wapi hizo hela? Mnapeleka wapi? Watu wananunua magari, watu kila siku wanaoshana magari kwenye Facebook. Waislamu amenunua gari la bilioni 2, bilioni 3. Wewe unatutisha gari sisi. Hiyo gari unayetuonyesha ina oili, inapimwa maji, ina kiti cha dereva, ipo gari inapaki msikitini, haipimwi oili wala maji. Mnaijua wote hiyo gari eh? Inapaki msikitini, silence hiyo, haipigwi starter. Hiyo haipigwi starter hiyo. Tairi zake watu. Akipokea mbele mfupi utaenda umeinama. Akipokea mrefu utaenda umeinuka mpaka makao yako ya kusubiri kiyama. Jamani, kweli au sio kweli? Ndiyo, hiyo ndiyo gari unatakiwa ujiandae na. Acha na hizi gari hizi sijui bilioni hizo gari. Haya, ngoja nikuulizeni nyinyi wote mna akili timamu. Allah anawasifu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayati liul albab. Nataka nikuulizeni nyinyi, kufa na uhai Chenye uhakika kitu gani? Hamtaki kujibu? Narudia tena. Kufa na uhai, chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhai kuliko uhai. Kifo, kufa kuna uhakika kuliko uhai. Uhai wako wewe na mimi hauna uhakika. Kifo kina uhakika. Kifo, wote tutakufa, wote. Kafa mtume, kafa mtume. Allah, wewe sio mchezo kusifiwa na Allah, si mchezo. Hakika mtume ana tabia, kasifiwa na mwenyewe, kafa. Wewe ulishasifiwa, unabaki wewe Buguruni ya kwako hii, wewe kufa kuko pale pale. Sasa Allah anaangalia unakufa akhera unaendaje? Wewe una milioni 100 benki, una milioni 50, wewe hujawahi kumpa Mungu hata elfu milioni 2. Wewe na kiama foleni, alafu kiama foleni mnajua haishi. Nyewe wengine hamjui, ngoja nikupe historia ya kiama. Sikiliza. Kiama maana yake siku ya kusimamishwa, ile ikipigwa parapanda ya kuhesabiwa, tutakuwa tumefufuka wote. Kitawakuta hai, kitawakuta. Alafu fikiria waliyekufa toka Adamu, Hudun, Swalehe, Luthi, Ibrahim, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Huu umma wote huu utakuwepo kiama. Alafu unaitwa wewe Habibu Othman Mazinge, taal, njoo, tunataka utueleze duniani baada ya kubalehe ulifanya nini. Unapita unaanza kutoa maelezo. We siku hiyo uogopi? Wewe unaenda kufanya mabalaa siku hiyo, wewe uogopi wewe kwamba kiama umma utaonyeshwa mabalaa unayoyafanya? Hata hilo uogopi wewe? Wewe uogopi?
Hii ni Mtoro TV.